Kuzungumzia jambo ambalo mwaka jana tulilifanya na mwaka huu tutalifanya inshallah. Kupitia Haji Manara Foundation tuliandaa mashindano ya kusoma. Naomba ieleweke vizuri, kuna kuhifadhi kama aliofanya jana Kishki na wanaofanya watu wengi, sisi ya kusoma Qur'ani. Lakini hii ni kwa watu maalum. Unakuja pale na mashafu yako au juzuu yako, au kama umehifadhi much better, unakuja unasoma kwa dakika chache, anakuja mwingine. Wasomaji wenyewe tuliowakusudia, tuliowaita watu maalum, ni celebrities wetu, ni viongozi wetu wa serikali na vyama vya siasa na asasi za kiraia na taasisi nyingine, wakubwa wetu wanaongoza taasisi za kicorporate hapa nchini na watu wengine wote mashuhuri, wakiwemo watangazaji, wacheza mpira, wacheza basketball, yani watu ambao wana ushawishi katika jamii. Lengo hasa ni moja, ni kuwa inspire vijana na watoto waendelee kusoma Qur'an na waone fahari, waone fahari kama mtu anaposoma Qur'ani aone fahari. Kumekuwa na dhana kwamba Qur'ani ni ya watu maalum fulani. Nataka tufanye kila mtu aone raha kusoma Qur'ani, hasa katika mwezi huu ambao Qur'ani imeshushwa ndani ya Ramadhani hii. Wasanii, watangazaji, viongozi, tutajumuika kwa pamoja kumotivate new generation, kumotivate watoto. Akishamuona pale waziri anasoma Qur'ani, mtoto anakaa kwenye TV au kijana mdogo, waziri katika sekta fulani hivi, asada hata huyo anasoma Qur'ani, na yeye atapata hamu ya kujifunza kusoma Qur'ani. Akimuona msanii mkubwa anayemuona kila siku anaimba, anasoma Qur'ani, anakuwa motivated na yeye kusoma Qur'ani. Yamefanyika mashindano mengi, kazi kubwa imefanywa na anaendelea kufanyika, lakini sisi kwanza tunawapongeza wote walioandaa mashindano na wanaoendelea kuandaa ya kuhifadhi Qur'an, ya kusoma kwa njia ya tajwidi. Lakini sisi tunataka twende mbali zaidi, tuongeze namba ya watoto wa Kiislamu kujifunza kusoma Qur'an. Ndio maana tunatumia kundi la watu hawa kuendelea kushawishi watu wasome Qur'an. Siku hizi madrasa zimepungua sana, zimebaki kwetu tu Uswahilini, lakini maeneo mengine namba ya watoto kujifunza Qur'an imekuwa ndogo sana. Imagine pale binti wa Kitanzania na miaka 8 9 anamuona msanii kama Zuchu anasoma Qur'an, anamuona muigizaji pale kama Asma anasoma Qur'an, na yeye kila siku anafuatilia tamthilia zake. Maana yake ni kwamba atakuwa motivated automatic, anaona kumbe kusoma Qur'ani ni ujiko. Mwaka jana tulifanikiwa sana, alhamdulillah, waliokuwepo wanajua tulifanyia hapa Serena Makei kule. Mwanzo wakati tunatangaza watu wakasema, oh, unajua Haji anachukua watu wanaenda pale, watavaa wanaume watavaa vipuri, wanawake watakuja vichwa wazi, ikawa bla bla nyingi sana zilisemwa, bado kidogo zinikatishe tamaa, lakini nikasema hapana, ili jambo kadri ninavyoliona mimi litaleta manufaa kwa jamii. Tukalifanya. Wale wasanii ambao wanaonekana kama labda masela au hawajitandi, wote wamekuja vizuri, wamesoma vizuri, waliopata nafasi ya kusoma ikamotivate sana, kiasi cha Mufti wa Tanzania Samah Sheikh Zuberi, Sheikh nani Zuberi akanita ofisini kwake, akanipa tuzo maalum Kwa kufikiria kuwashirikisha watu mashuhuri kumotivate. Katika tuzo zote nilizopata mwaka jana, ile kwangu ndio best award, kwa sababu ilipigwa vita sana. Watu wetu, unajua hapa tukitoka, unajua mkiandika ni utaanza wanapeleka wasanii kujua, haiwezekani. Nao ni sehemu ya watu. Pengine hawa watu baada ya kumaliza pale mashindano.